Twende twende turuke.
Tumekuwa mamalishe.
Okay, twende twende twende.
Ah.
Tayari Oscar, eh? Mtazamaji wa Mkai TV, hapa tuko na mzee wa utopolo kutoka Yanga, anakwenda kuzungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na klabu yake kama shabiki wa klabu ya Yanga. Aisee, kumekuwa na tetesi ya kwamba mwishoni mwa msimu huu Clement Mzize pamoja na Aziz Ki wanapewa mkono wa bye bye. Wewe kama shabiki wa Young Africans, hili swala unalichukuliaje?
Mimi unaponiona rais wa Heche wote Tanzania, mimi ni shabiki na ni mwanachama na kadi niliyosoma. Kwa kila kinachotokea ndani ya Yanga, kila kitu nipo nacho. Unajua ukisikia tetesi hizo, kwanza ndio ukae nyumbani, kama upo nyumbani ukae kwanza ulale kifo cha mende, hapo naanza kufikiria kwa umakini. Hizi tetesi unazozisikia, je, zina walali ndani yake ama la? Kwa sababu hata ligi kuu Tanzania bara 2024-25 hii hapa wakati nataka kwenda kuanza, kuna mchezaji ambao watoto wa Mudi walimvalisha mpaka na jezi. Huyo huyo Mzize nani Clement nani Aziz Ki. Walimvalisha mpaka na jezi, wakasema msimu huu 2024-25 wanasema mali ya kwao. Aziz Ki yule pale mpaka sasa hivi Aziz Ki tupo naye na tunatamba naye. Ukija kwa Mzize, Mzize hivyo kuna klabu ilikuwa inamtaka. Mzize akajaribu kudokonyoa ile timu ambayo alikuwa anamtaka. Kuna mchezaji ambaye ni Mtanzania mwenzetu Simon Msuva alipata manyanyaso na ile timu mpaka kuna mdada mmoja yeye ni mwanasheria alienda kumsaidia Msuva na kumrudisha Tanzania, na stahiki zake zimelipwa juzi juzi tu. Na baada ya kuchunguza hilo Mzize akajiridhisha, akaona bora nibaki nyumbani ambao ni Yanga. Alafu uzuri Mzize mimi ni mdogo wangu na ni mtu wa Iringa, huwaga tukikutana tunaongea Kilugha, ni mtu wa Iringa piwa. Watu wanapobabaikaga si Mzize mtu wa Mzize ni mtu wa Iringa na sio kama naambiwa. Mimi nakutana naga naye huwaga naongea naye Kilugha, mtu wa Iringa pale Iringa pale na Kihesa. Kihesa hapo swali yeye nyumba ya kwanza kama ya tatu. Na katika mkoa wa Iringa kuuliza Mzize ameanzia wapi, alikuwa dereva bodaboda mkoa wa Iringa, kwa hiyo hakuna mtu asiyemjua. Sasa unaposikia tetesi hizi, wewe mwenyewe kwanza nitakao uchanganye na zako. Mtu huyo kwanza nitakao mchukulie kama kaongea mlevi kama walevi wengine, alafu naachana naye. Labda niwaambie kitu. Yanga kama bado inamhitaji mchezaji, wewe hata uje ulale mlangoni hata mwezi mzima mwaka. Kama uongozi bado unamhitaji na wanachama bado wanamhitaji, huu mchukui mchezaji wa Yanga. Ukimwona mpaka mchezaji anasema anaondoka, labda uongozi na Yanga wenyewe ushasema tunakutakia kila la heri. Aziz Ki wakati dirisha hili ambao ligi kuu Tanzania bara kwenda kwanza, Aziz Ki kuna timu ilifika milioni 900. Aziz Ki huku akaja kuongea na uongozi akakataa kata kata kwenda kaitema ile pesa. Ukitaka ujue uzuri wa Yanga kwamba siku labda umefunga hat-trick. Rais kwenye wao mfuatiliaji sana wa mechi za Yanga. Dube kwenye mechi aliondoka na mpira hapa, alikusanyiwa hela na mashabiki wa Yanga mpaka akashindwa kubeba hapa. Sijui mimi naongoza hapa. Kwenye mechi ya juzi juzi dhidi ya Fountain Gate, Pacome na alisadikiwa na yeye tetesi. Watoto wa Mudi hawa walimbebesha mpaka walimvalisha mpaka na jezi, wakasema dirisha dogo hili, walisema Pacome mali yao. Yule pale Pacome tupo naye na tunatamba naye. Kwa pesa ile ambayo alipewa dhidi ya Fountain Gate mpaka akashindwa kubeba hapa. Hivi atoke aende wapi? Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, watoto wa Mudi wasiwasikilize sana. Na hii yote hii yamekuja ya maneno baada ya kuona ligi kuu Tanzania bara inakwenda kurejea. Sasa wanatutoaje mchezoni? Wanaanza mambo yao, wanasema mchezaji yule anaondoka, ile watutoa mchezo. Sasa tunasema hapa hatawamtoi mtu kwenye reli, tupo hivi tumenyoka kama mchezaji yupo.
Sasa unasemaje kwamba wanasimba wanawatoa kwenye leni na wakati tayari wako mbele yenu, wanawazidi alama moja, wako kileleni?
Sasa ndugu yangu, mtu anaongoza ligi kuu kwa alama moja, alafu kiangalia pointi moja, mtu akienda kutoa hata sare kama na magoli mengi, ina maana anakushusha msimamo wa ligi, anakwenda kurudisha kwenye kipimbiga. Kwa mfano kama leo ligi kuu Tanzania bara zilisimama katikati hapa mpaka Toto Mudi alipiga kiraba, bado anaongoza ligi kuu mpaka mwezi wa tatu. Mwisho wa siku ile mchuano wa chani imeahirishwa. Tutarudi leo ligi kuu tarehe 1 mwezi wa pili. Sasa tulisema ashuki pale juu. Sasa waambieni hao watoto wa muda wanaopiga kila wanaobweka mjini wanatema mimate. Waambieni wapige selfie za mwisho mwisho kwenye msimamo wa ligi kuu. Waambieni tunakwenda kuwashusha, tunaenda kuwarudisha kwenye kipimbiga. Haiwezekani ligi kuu Tanzania bara iwe ina ubora iko nafasi ya 4. Alafu kienda kuangalia kwenye msimamo wa ligi wanaongoza kundi la wahuni. Haiwezekani. Leo tunakwenda kuwashusha na tunaanza kutambana kwenye msimamo wa ligi, na mechi ya Jumatano tunashinda, mechi zote tano tunashinda, katika zile mechi 7 zote ambazo tuko mbele yetu tunashinda. Na wanatujua sisi watoto wa Mudi tunawatangulizaga kwamba na baskeli ya miki. Hakuna kitu kibaya kinachouma bwana Paul Mkai. Hakuna kitu kibaya kinachouma kama umeshakaa na chakula kwa muda mrefu, alafu mwenzako anakuja kukamata kile chakula kwa dakika ndani ya dakika moja, pam, ina maana uhuri anakuja.
Hii Simba ya msimu huu nyewe haiwashtui?
Wale Ukizungumzia katika ubora katika Tanzania hii, mimi na ubora, wala ubora wao upo kwenye mambo ya ukinyemba na kubebwa na marefari. Kwani msimu huu mtoto Mudi nimemdunda mara ngapi mimi? Tena uoga na mdunda sio kwa kutaka, analazimishwa. Ninaposema namlazimishaga, wewe mwenyewe ulikuwepo kwenye mechi uliocheza ya juzi juzi alojikanda kijili. Je, mimi nimemfunga mimi pale? Sikajikanda mwenyewe. Sasa hiyo ndio inaitwa utatoa toi. Yaani unalazimishwa ile kauli ya polisi ile kwamba ki sheria bila shuruti. Ile unaona anajikanda mwenyewe. Kwa hiyo yule pointi tatu waga anatulia slow anataka
Sasa kumbe kwa maana hiyo Simba kama Simba hamna uwezo wa kumkanda Yanga, ila mpaka Yanga wenyewe Simba wenyewe wajichanganye ndio muweze kupata ushindi dhidi yao.
Ndio maana nimekuwa mpaka mtu anakwenda kujifunga. Ina maana imepigwa cross kamba, umeshindwa kuzuia, mtoto wako unajikanda mwenyewe. Au umekwenda kutumia na anasema utatua utoe, utatii sheria bila ushuruti. Ndio hiyo mtu anakwambia tulitaka tuwe sare, lakini kutokana tunakuforce, tunakulazimisha utoe pointi tatu. Ndio hizo pointi tatu unazifanyaje? Unazitapika. Sasa ukitaka uamini, si nimemdunda mara nne mfululizo na mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu tarehe 8. Sinakutana naye Benjamin Mkapa pale. Huyu anayepiga kelele mpaka dondo yupo kwenye kombe la luza, kombe la shirikisho lile. Bwana, sitakutana naye mwezi wa tatu. Ndio itakwenda kuonyesha kati ya mimi na yeye nani ana ubora. Mtoto wa Mudi ni mbovu, mtoto wa Mudi ubora wao uko kwenye.
Huyu unayesema mbovu tayari yuko kileleni na uko nyuma huko unapata mtihani huko nyuma yake.
Sasa mpaka saa 12 leo tutakwenda kushuhudia mauaji ya halaiki inapokwenda kumdondoshea kihama nani? Huyu nani? Kagera Sukari. Na kwenda kumrudisha kwenye kipi mbigi, na nikimshusha leo huyu toto la Mudi ili wahuni hao. Nikiwashusha leo moja kwa moja mpaka kwenda kutangaza kombe la Gold.
Kwa maana hiyo wewe kesho Simba anacheza dhidi ya Tabora United ambaye wewe alikufunga bao 3. Kesho uko pande gani?
Yaani ukienda hata kwenye takwimu Tabora yuko vizuri, mimi kesho ni Tabora na mimi mpenda vitu vizuri, kwa sababu ukiangalia Tabora amemfunga bingwa wa nchi wa makombe yote mawili, ligi kuu na pamoja na FA, ambao ni mimi kalifunga Tabora. Ina maana Tabora yuko vizuri, ndio hivyo. Sasa ukija ukiangalia papatu papatu za watoto wa Mudi, anatokaje kwa Tabora? Kwake anatokaje kule? Na wale vijana wanakula majabali kwenye mawe kule, unaambiwa ananyanyua majabali. Mtoto mmoja anatokaje? Sema mechi ya kesho, naomba marefari wawe fair. Mtoto wa Mudi mpira ukiwashinda, wana mambo haya mawili. Aidha wakubwagie ukinyemba we mpinzani, ama cha pili wabebwe na refari. Ninaposema refari, kama unafuatiliaga mechi za watoto wa Mudi, angalia siku limepata matokeo mazuri, zinaongezwa dakika 3 na dakika 3 zikiisha pia mpira umeisha. Siku likipelekea moto ulimi umemtoka unaburuta chini, ngoma hiyo limedungwa ama sare, dakika 90 zinaongezwa 7. Hizo 7 kama toto la Mudi hajapata matokeo zinakwenda mpaka 10. Ukichanganya na hizi 90 mpira unakuta unakwenda kuisha 102 huko. Kwa hiyo hili ndio tofa ambalo limeshindikanika. Nimekwambia kama marefali wataacha kulibeba toto la Mudi mbeleko, wataacha mechi ile kesho napasua.
Wewe naamini Simba kuwa kileleni amekuwa kwa bahati mbaya anabebwa huko kwa sababu ya uwezo wake.
Nimekwambia amekwenda kukaa pale kwa sababu ya kubebwa na marefali. Marefali waache kumbeba mtoto wa Mudi kaka. Mtoto wa Mudi ana mpira kutoka wapi kaka? Kesho ndio maana nimekwambia. Kesho mwenyewe utakuwa shahidi. Na siku ya Jumatano wewe kwa mkai kwanza tutakutana hapa hapa. Sijui tunaelewana? Tutakutana hapa hapa. Jumatano kuja kucheza na nani hapa? Nakuja kucheza na Geita Gold ambaye amemsajili yule Toto Tundu Morrison. Alafu tu naomba uniulize baada ya matokeo kutoka kule ya Tabora kule kesho, baada ya kutoka matokeo Jumatatu utaniuliza bwana, juzi ulisema toto la Mudi kesho linapasuka.
Hao Kenya,
Yani mimi Tabora nifunge bingwa wa nchi ambaye nina ubora wangu, alafu waenda kukutana na wale vibaka toto wa Mudi. Why? Ninaposema ni kundi la wauni, kwa sababu unaposema kundi la wauni tatizo hujaniuliza ni wauni kwa sababu gani? Unajua unaposema ni kundi la wauni, ukigugu hata sasa hivi ukienda hata kwenye Google sasa hivi, ukigugu sasa hivi Ally Kamwe juzi juzi hapa alikuwa yupo kwenye upangaji wa matokeo nchini Morocco ngazi ya taifa, uongo?
Morocco,
Alafu kigugo mwenye nani yule msemaji wao ame unamwona yupo kwa Mpalange, sijui nielewana. Alafu kigugo kwenye ngazi ya mwenyekiti, ukigugo sasa hivi upande wa mwenyekiti Engineer Hersi amekabidhiwa ofisi yake rasmi nchini Morocco, mwenyekiti wa vilabu vyote barani Ulaya, sijui unaelewa sijui.
barani Afrika.
Ah, wewe hujasikia vizuri barani Ulaya. Alafu kigugo sasa hivi Mangungu unamwona yupo kwa Mpalange kule. Sijui unaelewana sijui. Sasa hivi mwenyekiti wako yupo kwa Mpalange, mwenyekiti wetu yupo nchini Morocco, msemaji wako yuko Bonyokwa, msemaji wetu yupo Morocco. Nani ana genge la wauni hapo?
Wewe umekiri kwamba Tabora United waliwafunga nyie na nyie mkiwa bora zaidi. Kwa maana hiyo Tabora ni waliwafunga nyie sio kwa kubahatisha, kwa sababu ya uwezo.
Nimekwambia unajua mpira una mambo ya kikatili. Yaani mpira una uko hivi, ukiingia kwenye mfumo ndio unakandwa. Kwani hao wanaokula kula 5-5 hao si wanaingiaga kwenye mfumo? Hata kipindi kile tunashinda 5-5 kipindi kile cha Gamondi.
Chamazi kuna mwenye shahidi. Tulikuwa na wakanda kanda wa Djibouti kwenye mechi ya kimataifa. Tulikuwa na wakanda JKT KMC 55 kule. Mtoto wa Mudi alikuwa Lozoki mitandaoni anasema Yanga inapiga vibonde. Jamani mimi naongopa hapa. Mtoto wa Mudi alikuwa sema sisi tunapiga vibonde. Mnamo tarehe 5 jamani. Mtoto wa Mudi sikaingia kwenye mfumo kala ngapi pale kwa Mkapa? Kala 5. Mpaka usiku mkaandika waandishi wa habari kwamba Yanga yasambaratisha benchi la ufundi la watoto wa Mudi. Walikuwa na kocha wao alikuwa anaitwa Robert, alikuwa na jina jepesi kama mgogo. Uongo ndugu zangu. Kwa hiyo anaitwa Robert na jina jepesi kama mgogo. Watoto wa Mudi tatizo waga anaongeza na herufi zingine. Ndio maana nimekwambia hata yule nani Debola. Mtu anaitwa Debola unakwambia anaitwa Fernandes. Unaona tofauti huo sasa? Ndio maana nimekwambia toto la Mudi ile ambao analisifia sasa hivi anasema lipo kwenye kombe la shirikisho, anasema liko bora. Sasa unajua shida nyinyi mnashindwa kuvuta picha. Katika misimu minne ya mtoto wa Mudi alioingia kombe kwenye mechi za kimataifa anaishia robo finali mpaka anaitwa mwaka robo. Uongo ndugu zangu, rudi na medali za kinya chakula. Mama Samia kakiri baba akamwambia tangia nchi yetu ipate uhuru hakuna timu ishawahi kurudi na medali hapa Tanzania. Sasa mtoto wa Mudi leo atupigie kelele na atunyamazishe, mwambieni akavunja historia ile, alete kombe. Akileta kombe niko godi. Mtoto wa Mudi mwaka robo. Mtu anafika anatoka chumbani anajigamba, anasema nimetoka kuua watu 6 mwandani. Unakuja kuangalia mlangoni pameandikwa moto, sikapiga majokofu huyo. Mtoto wa Mudi kapiga marehemu alojifia kakamtoa Kilimanjaro, jamani, Mchaga Mpare na mpira. Kwa vile ile timu hata ukigugu sasa Google sasa hivi ukianza kuangalia hata kwenye timu ya mkoa haimo, timu ya wilaya haimo, timu ya serikali za mitaa haimo, timu ya kijiji haimo, ipo ipo. Sasa sikapiga bomu moto. Sasa mtoto wa Mudi mwambie maji anachemka Tabora, na akimshindwa Tabora vidume tunao sisi. Tarehe 8 mwezi wa 3 ndugu zangu, kwani tarehe 8 mwezi wa 3 mbali ndugu zangu, nimekwambia mtoto yake ni nepye, hawezi kucheza na sisi.
Mtakutana.
Sasa kacheza na kocheza kaka, mtoto wa Mudi yule yule yule, tarehe 3 mwezi wa 8 atatueleza yule.
Una lipi la kuambia Simba kuelekea tarehe 8 ya mwezi wa 3?
Nimekwambia niwaambie hivi, mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3 kama na pressure wasije Benjamin Mkapa tena. Hiyo mechi mimi nitakuwa mwenyeji. Nilikuwa nawaomba TFF watuletee hapa, maana mimi naona uwanja Benjamin Mkapa sio pichi vinaenda kuisha. Unajua ukizungumzia kundi la wahuni walioingia
Mtazamaji wa Mkai TV, hapa tuko na mzee wa utopolo, shabiki wa Yanga. Aisee, kuna tetesi kwamba tayari Yanga mmekubali Stephane Aziz Ki na Clement Mzize kuondoka Yanga mwishoni mwa msimu. Nyie kama mashabiki, hili swala mmelichukuliaje?
Kwanza unajua kuna vitu vingine ukivisikiliza usipotumia upeo wanakuambia vinaweza vikakuvuruga ubongo. Na mimi tunavyoniona sio mpiga kelele shabiki, mimi ni shabiki na ni mwanachama na kadi yangu.